Ray, tena nimekuambia.
Kijiji chote kimechafuka,
Ona sasa.
Lakini si ni kweli yeye ni mchawi?
magonjwa mara kwa mara.
Unarudia tena? Sasa kwa kulikosalia, baki peke yako.
Yeah, hatuna mali kwa kwenda, najua linapokutwa wachawi wapo imara, vijana
We Quinta, we Quinta, waenda wapi? Njoo, sijamaliza story.
magonjwa mara kwa mara. Wapi sisi tutakwenda? Wapi yo si tutakimbilia? Uwe MWANGECHO.
Unaona kukosa akili kwako? Uliolewa mahali kunakoishi wachawi. Ona hivi sasa mjomba alirogwa.
He, hivi umeanza. Nilikuwa sio leo utaniwa wewe.
Yaani afadhali ungebakia nyumbani ukatusaidia kuchunga mbuzi, ukatupikia, ukatusaidia kulima. Ona sasa haya unayopitia makubwa kweli, mpaka tunashindwa hata kuyatatua.
Hivi hata uoni ninavyokufuga hapa. Ulikuwa hata kwenu hunywi chai. Hapa kila asubuhi nakupatia half keki mbili na chai. Umenenepa kama mbuzi wa kufugwa hapa.
Eti unanifuga? Unajua kufuga wewe? Mimi nilikuja hapa kwa ajili ya mazishi, na sasa hivi mazishi yalisitishwa, itabidi irudi nyumbani nikuachie na majanga yako hapa.
Na si wewe ndio ulisema tusitishe mazishi mpaka wewe mwenyewe ufike.
Nani kasema? Mimi nilipeza wakati uliponiambia habari za kifo cha mjomba.
Kaka. Kaka. Kaka Moses. Kuna nini? Kaka. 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 Kaka Moses.
Oh, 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 Harufu. Oh, dogo ana nini? Oh, dogo ana nini?
Kaka. Sielewi.
Ole?
Eh.
Oh, sasa mbona yuko hivi sasa?
Kaka.
Oh, oh, ana nini dogo? Kaka. Tulia, tulia basi. Tulia. Nyinyi ndio mnalemwayo, ndio mnasababisha.
Kaka. Kaka.
Kaka, we, mambo mengine mnajitakia wenyewe. Sasa unaita kaka kaka nini sasa? Mambo mengine mnajitakia wenyewe nyinyi. Sasa unashangaa nini? Wakati nyinyi ndio mnasababisha hapa mtaani.
Haya najua ni mzee Kwisha. Lazima atalipia.
Hey.
Dada, mimi nahisi njaa. Kwa hiyo leo hakuna chai.
Labda tujipige pige kama tutapata chochote hapa leo. Hakuna chochote.
Basi kaangalie kama kuna chochote basi. Maana nahisi njaa mwenzako.
Vipi mzee Kwisha, uko sawa?
Niko sawa kabisa, wala usijali.
Mbona uanguke pasipo utelezi wowote?
Tuseme kuchoka pamoja na uzee ndio maana, ila nilikuwa na wasalimu tu kisha nipite.
Tumeshukuru kwa salamu.
Ila taratibu mzee, wakati mwingine kae makini, sawa?
Chafuka, magonjwa mara kwa mara, yeah, hatuna mali kwa kwenda, na jua linapokutwa wachawi wapo imara, vijana oh, magonjwa mara kwa mara. Wapi sisi tutakwenda? Wapi yo si tutakimbilia? Uwe MWANGECHO ndiyo kimbilio letu, uwe MWANGECHO tusaidie ndugu yetu.
Ndimu yangu, ndimu yangu imezama baharini, nitaiokoaje mie? Nitaiokoaje mie?
Wachawi yo mama, wachawi ni wabaya sana.
Mama, hapa nyumbani kumekuja mgeni. Na mgeni amekuja fikia kuanguka. Ni mgeni nani huyo?
Awe nani basi? Na ni mzee Kwisha?
Ndiyo, ni yeye. Na unajua kilichomwangusha?
Hapana, wala hakutuambia kilichomwangusha.
Ilikuwa hawezi kuambia lolote, maana ilikuwa ni jambo la aibu sana.
Jambo gani hilo? Mbona usituambie?
Ilikuwa ananuka vibaya, ndipo akarambwa na harufu ya kombora.
Alikuwa anuka vibaya kivipi?
Mzee Kwisha ni mchawi, na ilikuwa amekuja kwa lengo la kuja mwangalia Sila kama bado yuko hai.
Na vipi alivyoinuka? Hawezi kurudi tena?
Hawezi rudi, na akirudi jueni ni kifo.
Kijiji chote kimechafuka, magonjwa mara kwa mara, yeah, hatuna mali kwa kwenda, na jua linapokutwa wachawi wapo imara, vijana oh, magonjwa mara kwa mara. Wapi sisi tutakwenda? Wapi yo?
Karibu mama, jisikie uko huru.
Asante babu, mimi nimekuja, niko na matatizo, ninaomba unisaidie.
Ndimu yangu, ndimu yangu imezama baharini, nitaiokoaje mie? Tatizo lako nimelijua, ni kuhusu kakako unayemtafuta.
Ndiyo mganga, ni muda sijamuona kakangu.
Kakako yupo tena, yuko nyumbani kwenu, kando ya pembe ya mlango.
Babu, mbona sikuelewi?
Sio rahisi kunielewa. Wewe hauna nguvu za kumwona alipo, sababu nguvu za wachawi zilitumika.
Sasa babu, utanisaidiaje hapo?
Ndimu yangu, ndimu yangu imezama baharini, nitaiokoaje mweo? Ndimu yangu, ndimu yangu imezama baharini, nitaiokoaje mie? Nitaiokoaje mweo? Nitakusaidia binti, ila kwa masharti. Utakaye muona njiani Usiongeleshane naye hadi ufike nyumbani.
Vipi kuhusu dawa?
Rudi kama ulivyo. Kuhusu dawa niachie mimi, ila zingatia masharti yangu.
Sawa, nimekuelewa.
We mzee. We buda. We, yani mimi nakusimamisha unajidesha uelewi kabisa. We mzee kwisha. Hivi una roho ya ukatili kiasi gani wewe? Ha? Yaani hayo mambo yenye unafanya hapa mtaani, yani cheka hailingani kabisa na umri yenye uko nao.
Hivi unataka nifanye nini ili wewe uridhike?
Hivi wewe uone aibu kabisa, yani wewe yani unaroga hata na mchana. We mzee, hivi nikuulize, unaweza niambia kama ni kitu gani kilikufanya mpaka umue Harun?
Ina maana uliniona pia?
Sikia wewe mzee, tena acha kuniota. Mimi nilikuona tena vizuri sana. Alafu sikia wewe mzee, hili jambo mimi sitalinyamaza. Nitahakikisha nimelifikisha katika wanahimaya, kwa sababu mambo yako yametuchosha kabisa hapa mtaani. Ona kakake venye anahangaika sasa. Yaani ukiua wewe cheki ndio nafurahia, si ndio? Mzee, leo lazima kieleweke. Siwezi kuacha hivi hivi.
Utawaambiaje kwa mfano?
Nitawaambia kuwa nilikuona ukiwa Harun na Hasla kwa uchawi.
Basi sawa, nikutakie usambazaji mzuri wa habari. Ila kijana, nikwambie kitu, chunga mdomo wako usije ukakuponza. Kenge wewe.
Wewe zako kwisha, hauna jipya wewe mzee mkwisha.
Wacha niweke kofia yangu vizuri. Narudia kwa mara nyingine, ukifanikiwa kwenda sema maneno hayo, niite umbwa. Lukenge, lukenge.
Ah, kwenda huko usinitishie mimi wewe. Wewe kinyago tu. Fanya mambo wewe. Utakufa vibaya wewe.
Kakapo
Twende tuendelee, action.
Kakapo
Wewe.
Tumeshukuru kwa salamu.